Katika maneno aliyasema, vituko alivyokuja navyo juzi, alitaja maneno ya Ali radhiallahu anhu kwamba Ali anasema angalia, nakuletea salafi mimi. Mimi nakuletea salafi. Ali radhiallahu anhu huyu ni khalifa wa pili. Alafu huyu Ali huyu ana elimu kuliko maswahaba wote. Naam. Bwana Ayubu Kibwengo katika maajabu aliyokuja nayo baada ya kuwa tumemjibu akasema, sikiliza huyu Ali, Ali ambaye ana ilmu kuliko maswahaba wote, na ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni mji wa elimu na Ali ni mlango wake. Faman arada alilma falyati albab. Maneno yanaishia hivyo, ataitaka ilmu basi auendee mlango. Kwa hiyo huyu Ali huyu ana elimu kuliko maswahaba wote. Sasa sijui ni nani kamtangulia kwenye maneno haya zaidi ya Mashia. Arrafidha qatalahumullahu wa akhzahum wala kathara amthalahum. Wao ndio maneno haya walioyatunga dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wamemtungia Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhiban wa zuran iftiraan alayhi, wamemzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ahlu sunna wote wamekubaliana kwamba sahaba mwenye ilmu kuliko masahaba wote ni nani? Ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, ni sahaba mwenye ilmu kuliko masahaba wote. Yeye atuambia Ali radhiyallahu anhu ndo ana ilmu kuliko masahaba wote, lakini anataka kuthibitisha upotoshaji wake ili akuthibitishie kwenye akili yako kwamba Ali huyu ndo babul ilmi. Huyu ana maneno anasema hivi: inna Allaha ta'ala khalaqa al-arsha idharan liqudratihi la makana li dhatihi. Hakika Allah aliyakuwa ametukuka ameiumba arshi kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake na si kwa ajili ya sehemu ya dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akikwambia hivyo, maadamu yamesema na Ali, Ali asema maneno haya, ndio salafi mwenyewe huyu wa kwanza kabisa kabla ya hawa. Kweli bana. Kwa hiyo Allah ameumba arshi si kwa sababu ya makani ya dhati yake. Tunafahamiana? Kisha akasema wanavyomnasibishia Ali radhiallahu anhu kama amesema qad kana wala makana, Allah alikuwepo na wala hakuna sehemu. Wa huwa alana ala makana, na yeye mpaka leo yuko vile ambavyo alivyokuwa kabla ya hapo. Sasa wewe ukisikia Ali radhiallahu anhu basi waona kwamba sasa kama Ali radhiallahu anhu anasema hivi, sasa sisi tuna nini bana? Kwa hiyo Allah la makana lahu, si ndio hivyo? Sisi tunasema sammu lana rijalakum, tuleteeni wanaume wenu waliopokea sanadi hii. Hakuna sanadi hata moja, hata maudhui hakuna, yani sanadi ya kutunga pia hakuna kwa maneno haya. Maneno haya ameyazua mzushi mmoja wa Kishia anaitwa As-Saduq katika kitabu chake At-Tauhid, ameyataja bila sanadi. Tunafahamiana? Ameyataja pasi na sanadi, anasema waruya an Ali radhiyallahu anhu, akataja haya maneno. Sasa kutoka kwa huyu bwana mshia huyu muongo huyu kadhabun aliyemzulia Ali radhiyallahu mpaka kufika kwa Mtume sallam, kuna masafa mangapi hapa? Marefu. Alete sanadi. Unaelewa? Al-isnadu min ad-din, isnadi ni katika dini, ile cheni ya wapokezi. Tukisema sanadi maana yake ni cheni ya wapokezi. Mfano wewe leo ukaja ukasema hivi, babu yake babu yake babu yangu aliniambia hivi, tunafahamiana? Au alisema hivi, tutakwambia tuletee mrorongo wa wale ambao umepita kwao mpaka kufikia kwa babu yako huyo, kwa sababu wewe hujamdiriki babu yako, ashafariki, wewe umezaliwa pengine baada ya miaka 100 mpaka 200 ndio ukazaliwa wewe, alafu atuambia babu yangu mimi mzaa babu yangu mzaa baba alisema hivi. Tutakuuliza tuletee ni nani aliyekwambia wewe kunukuu kutoka kwa babu yako mzaa babu yako mzaa baba yako. Sasa na dini ndio inaenda hivyo, inaenda kwa mapokeo. Wewe ukileta jambo kwenye dini, tunakuuliza ni nani aliyepokea katika maswahaba? Ni fulani. Je, kufikia kwa huyo sahaba, mfano Abu Huraira radhiallahu anhu, ni kina nani waliopokea mpaka kufikia kwa Abu Huraira? Sitasoma hadithi an Abi Huraira rawahu al-Bukhari. Huyu Imam al-Bukhari ana walimu wake, cheni inayoungana mpaka kwenda kwa Abu Huraira radhiallahu anhu.
Tunafahamiana? Sasa huyu bwana huyu As-Saduq ameleta maneno makavu makavu, akamtungia Ali radhiallahu anhu. Ashaira nao wakayabeba. Mtu mmoja anaitwa Abu Mansur, kama mshamsikiza sana Ayubu, anasema Abu Mansur al-Baghdadi asema hivi na hivi. Huyu Abu Mansur amefariki mwaka 429, naye akayabeba katika kitabu chake inaitwa Al-Farqu Baina al-Firaqi wa Bayanu al-Firqati an-Najiyati Minhum, akayanukuu maneno haya kadhiban ala Ali radhiyallahu anhu, hali ya kuwa amemzulia Ali radhiyallahu anhu. Akachukua maneno ya Mashia na yeye kwa sababu ya hawa nafsi akabeba. Ndio maana niliwaambia Ayubu anachukua hoja zake au shubuha zake sehemu tatu. Ima moja, anawachukua watu ambao wamepinda mfano wake, yani wenye maradhi. Na mimi nikasema siku ile kwamba hatuwezi kushangaa mende kutoka chooni. Yani mfano umekaa kwenye sinki la choo, alafu una mende huyo atoka, mende atoka chooni. Huwezi kumshangaa sababu ndo makazi yake. Sasa wale Ashaira kwa uongo ni mambo ya kawaida kuzua kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatushangai bwana Abu Mansur al-Baghdadi kuyasema maneno haya, wala Ayubu haishangazi yeye kuyabeba beba kama yalivyo akayaleta kwetu. Lakini akiwa anajadiliana, nishakumwambia hapa, unajua kama unajadiliana na watu katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa, haujadiliani kiushabiki. Wewe unatakiwa uthibitishe mambo kiilmu. Leta sanadi yako au lete maneno yaliyothibiti. Ukileta maneno ya urongo tutakupiga nayo, kama hayo leta ya uongo ya kumzulia Ali radhiallahu anhu na kuthibitisha itikadi ya Mashia wanaosema kwamba ana madinatul ilm wa aliyun babu. Ndio maana nikamwambia mimi na wasiwasi na huyu kijana kwamba inawezekana ana mkono wa Mashia. Kwa hiyo huyo naye akayataja hayo maneno. Kwa hiyo Ashaira wakayazua hayo kwa ajili ya uovu wao na malengo yao mabaya, kwa sababu ya kufuata matamanio nafsi zao, wakayazua kumzulia Ali radhiallahu anhu na akawasema vibaya Ahlus-Sunnah wal Jamaa ambayo wanayapinga maneno haya na kusema kwamba ni kadhiban wazura. Sasa tunamtaka bwana Ayub lete sanadi ya maneno hayo, usitete maneno makavu hapa. Tuletee yamethibiti kivipi, na kama yathibiti usiyalete tena kuanzia leo, baki nayo mfukoni kwako na mashia wako hapa. Naam, na nimesema kuhusu maswali, nimemjibu maswali haya had kadhalika salaf kina nani, ama maswali mengine ni ya kipuuzi aliyouliza ndio yale ya tashbih, sababu yeye ni mushabbih, anamfaniza Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Yani baada ya kwamba amefananiza akajenga hoja za kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyo ndo bwana Ayubu Kibwengo, ambaye hajulikani kama ni shekhe au mganga wa kuagulia watu, maana ni mganga wa kienyeji, sio? Au kuna mtu anabisha? Kama abisha naye aseme yeye mganga yule anawagulia watu. Sasa hapo hapo anawagulia watu, hapo hapo ni shekhe, hapo hapo anataka umwenyekiti, pamoja kwamba hapewi kwa sababu ya tabia zake na ugumu wake wa tabia. Pata kura mbili bana. Ah, bwana Ayubu wewe, yani watu hawakutaki kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Ayubu, narudia kusema maneno yale ya mwanzo. Katika maneno anadai mara kwa mara kwamba analalamikia watu wapongwe nyinyi, kwamba kwa nini mnatuuzia uzia viwanja sisi, halafu nyinyi msipokuwa na akili mwaenda porini huko, mwauzia viwanja hawa, nyinyi mwaenda porini huko. Lakini mimi na wasiwasi na akili zake kwamba haziko sawa, kwa sababu hapa anaweza kuzungumza hapo akasema lakini wametuletea maendeleo, alhamdulillah, wametuletea mabati, tulikuwa sisi tunajenga nyumba za makuti, lakini leo wajipiga piga wanunua tofali bana wajenga. Sasa sijui anathibitisha nini anakanusha nini, lakini hapa hapo walaumu watu wapongwe wasituuzie viwanja. Sasa hizi ni mambo analeta mambo binafsi kwenye jambo la dini, kuonyesha kwamba hajitambui huyu kijana, lakini ametukufurisha. Lakini narudia maneno yangu ya mwisho, sababu leo hatutazungumza sana, sababu alhamdulillah tushampa bayani za kutosha. Kwa sababu katika maneno alikuwa akiyasema nilikuwa nimesahau. Anasema, je, wewe na Jamada ukisema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi, je, kabla ya kuiumba hiyo arshi Allah alikuwa wapi? Tunafahamiana? Na huko alikokuwa aliona nini mpaka akatoka akaenda juu ya arshi? Naona asipokuwa na akili huyo. Sasa na mimi nilimuuliza swali, namuuliza swali tena. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba kiumbe chochote hakuwa ni mjuzi? Tunafahamiana?
Kwani Allah hakuwa ni mjuzi? Kwani Allah hakuwa sami'un basir? Hakuwa ni msikivu wala haoni? Na Allah kana walam yakun qablahu shay, alikuwepo Allah na hakukuwa kuna kitu chochote kabla yake. Lakini je, sifa zake hizo alikuwa hana mpaka uniulize jambo la ulu? Sasa ni kutumia akili yake kuonyesha kwamba yeye anatumia akili yake katika kupinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote Allah mfano wake, na yeye anasikia na anaona. Lakini je, sam'uhu kasam'ina wa basaruhu kabasarina, kusikia kwake Allah ni kama kusikia kwetu? Na je, kuona kwake Allah ni kama kuona kwetu? Aljawabu la, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun, ilmuhu la ka ilmina, elimu yake si kama elimu yetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ahata bi kulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa ilmu, anakijua kila kitu. Sisi elimu yetu ni qasir jidda, inaishia kwenye vitu kidogo sana. Ma utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa kidogo. Sasa wewe unapozungumza inatakiwa ufikirie swali la kuulizwa na wewe, usijisemee tu kama unavyosema, usijisemee tu bwana Jamada. Na mimi nakwambia usijisemee tu bwana Ayubu Kibwengo, kwa jisemea wajiropokea tu maneno bila kufikiria utaulizwa maswali gani. Sasa hoja zake bwana Ayubu hana hoja hata moja, na biidhnillah tumeazimia kama tulivyosema, akisema tu, hata akisema dakika mbili nikaipata au sauti yake, tutamjibu. Yani wewe ukijichanganya ukasema kwenye msikiti wako, labda ukasemea kule maporini huko ulikofungua msikiti mwingine, lakini ukisemea hapa tukakusikia, biidhnillah tutakujibu ila ayasha Allah ta'ala. Na tunamwomba Allah tuthibitishe katika amali hii na atujalie ikhlas, tufanye lillahi rabbil alamin. Lakini maneno ya mwisho ya kumalizia ni yale niliyoanza nayo kwamba bwana Ayubu yeye anatukufurisha sisi na kuita kwamba mijikafiri hii, hawa ni warokole tu hawa, kadha na kadha. Mimi namwambia, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba mbingu na ardhi, na Allah ambaye yuko juu ya arshi kwa dhati yake, na namuomba kwa majina yake na sifa zake, ikiwa mimi msimamo niliosimamia huu ni ukafiri na mimi ni kafiri, basi Allah udhihirishe ukafiri wangu mbele za watu. Na ikiwa bwana Ayubu msimamo uliosimamia wewe ni wa ukafiri na wewe ni kafiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala audhihirishe ukafiri wako mbele za watu. Na namuomba Allah itikie maombi yangu haya, alafu tuone mimi na wewe kafiri ni nani, alafu sisi na wewe kafiri ni nani. Na maneno haya usidhani kwamba ni mzaha, wala usifikiri kwamba ni maskhara kama unavyochukua kwamba mtenenge, kama vile move fulani hivi tutacheza move. Jambo haliko hivyo, na watu wanabainikiwa haki. Na sisi tukimjibu Ayubu kwa sababu yeye ni mropokaji tu, tunamjibu lakini kwa niaba ya watu wengine mfano wake. Anayeweza amsaidie, kama bwana Yusuf Diwani anaweza kukusaidia sababu alikuwa anakusupport kwenye chaneli yako. Yani ule utumbo ule na upumbavu anaongea Ayubu, Yusuf Diwani amsupport mujarrab masha Allah, alafu achukua audio yake ile IT, wewe humsikilizi kwamba ni mwe huyo, amtia kwenye chaneli yake pale. Sasa na yeye mwambie akusaidie, sababu yeye si kinara wa kuwatukana Ahlus-Sunna, na yeye kama mawahabi kikaangoni. Sasa nitie mimi kikaangoni, biidhnillah hatutomuacha mtu yeyote atakayesimama kumtetea huyu bwana adallul mudhill, vyovyote awavyo, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah atupe nguvu katika hili. Kwa hiyo hilo ndio la kumwambia Ayub kwamba inatakiwa ajirekebishe, na msimamo aliokuja nao ni msimamo wa kikafiri, na ndio maana aima salaf wamewakufurisha watu wanaopinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu. Al-Imam Muhammad ibn Yusuf Al-Firyabi rahimahullahu ta'ala alifariki mwaka 212, naye katika mashekhe wa Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anasema, man qala, yeyote atakayesema inna Allaha laysa ala arshihi fahuwa kafirun, yeyote atakayesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayuko juu ya arshi, huyo ni kafiri. Ametaja al-Imam al-Bukhari katika Khalqu Af'al al-Ibad juzuu ya pili ukurasa wa 39. Yeyote atakayesema kwamba Allah hayuko juu ya arshi, huyo ni kafiri. Huyu amefariki mwaka 212 katika salaf. Tunafahamiana. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala imepokelewa kutoka kwake na Abu Mu'ayt Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi rahimahullahu ta'ala katika Fiqh al-Akbar anasema sa'altu Aba Hanifata, mimi nilimuuliza Abu Hanifa amma yaqul, kuhusu anayesema la a'rifu rabbi fi samaa au fi al-ard, mimi sijui Mola wangu yuko juu au yuko ardhini. Faqala, akasema al-Imam Abu Hanifa, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri anna Allah ala al-arshi faqad kafar, yeyote asiyekiri kwamba Allah yuko juu ya arshi huyo atakuwa amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul, zile zile aya tunazozitumia sisi ndio wanazotumia hao salafu salih, kwa sababu Allah anasema ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi. Hii aya huwa haitafsiri Ayubu akipita anasema ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, pita hivyo hivyo, hataki kuitafsiri kwa sababu anaiogopa. Lakini baadaye akaja kudhihirisha msimamo wake kwamba istawa bi maana staula, akafuata maneno ya kina nani hawa Jahmiya, maneno ya al-Akhtal, sio Ghiyath bin Ghawth al-Akhtal an-Nasrani aliposema istawa Bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin au damin mihraqi, kwamba ametawala Bishri Iraqi pasi na upanga wala damu yenye kumwagwa. Wakachukua ushahidi kwamba istawa bi maana staula, wakachukua kwa mnaswara huyo ambaye pia si katika zama za washairi wala si Mwarabu, na wamempinga vikali ahlul ilmi katika jambo hilo la beti zake. Lakini wale mabwana wakachukua hiyo hiyo beti kwamba ukiwauliza ushahidi wa kwamba istawa bi maana staula, sema qala al-Akhtalu. Ndio maana Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akasema qubhan liman nabadha al-Qur'ana wara'ahu, ubaya ulioje kwa mtu ambaye ameitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha istadalla yaqulu qala al-Akhtalu, na anapotoa dalili anasema amesema al-Akhtalu. Al-Akhtalu amesemaje? Istawa Bishrun ala al-Iraqi, ametawala Bishri huko Iraqi, akatumia istawa bi maana staula. Wakachukua ushahidi hapo, wakaacha ufahamu wa salafu salih istawa bi maana ala wartafa, tafsiri ya Ibn Abbas na wengineo katika salaf, wakachukua tafsiri ya nani? Ya Mnaswara al-Akhtal, kuonyesha kwamba zimewagubika hawa nafsi hama bwana. Kwa al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala sema, kwa sababu Allah anasema ar-Rahmanu ala al-arshi istawa wa arshuhu fawqa sab'i samawati, na arshi yake iko juu ya mbingu saba. Faqultu, nikasema, huyu Abu Muaita anasema nikasema, innahu yaqul, haka huyu bwana mpinzani anasema ala al-arshi istawa, ndiyo yuko juu ya arshi, walakin la yadri al-arshu fi samai am fi al-ard, lakini yeye hajui al-arshu fi samai am fi al-ard, je arshi iko juu au iko kwenye ardhi? Faqala idha ankara annahu fi samaa faqad kafar, atapopinga kwamba arshi iko huko juu basi huyo atakuwa amekufuru. Haya maneno ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo yeye bwana Ayubu anapodai kwamba mfano al-Imam al-Auza'i aliposema kunna wattabi'una mutawafirun naqulu Allahu fawqa al-arsh au ar-rahmanu 'ala al-arsh istawa, aliposema neno hayo mpaka mwisho akasema haya si kama Qur'ani tu, ar-rahmanu 'ala al-arsh istawa ndio yale yale. Sasa amesema ya nini sasa? Al-Auza'i amesema akimaanisha kwamba sisi tulikuwa hali ya kuwa tabi'una wako wengi, kwa maana wangekuwa wanalipinga hili wangetukataza, lakini tulikuwa tukisema Allahu fawqa al-arsh, na Allah yuko juu ya arsh. Lau kama ingekuwa sisi watupinga wangekataza hili, lakini kitendo cha kuwa hivyo ikawa tumethibitisha hilo na tabiuna wakanyamaza wakaliona ni sawa, basi hiyo ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo zimeafikiana dini zote kwamba Allah yuko juu. Na nilimwambia Ayub awachukue wanafunzi wake awaulize Allah yuko wapi, kama hajawachafua akili yao, alafu aone watamwambiaje. Watamwambia Allah yuko juu. Wewe fanya tajriba kwa mtoto yote, tukutana na mtoto barabarani anatembea enda shuleni asiyejitambua kwenye jambo la dini wala asomi dini, muulize wewe Mwenyezi Mungu wako yuko wapi? Atakwambia yuko juu, kwa sababu ni jambo la kimaumbile, isipokuwa wale waliochafuliwa maumbile. Lakini jambo lingine la usia watu wa Pongo kwamba huyu bwana msimpelekee wanafunzi, atawaharibu. Huyu ni mharibifu, ni minal mufsidina fil ardh, katika wafisadi katika ardhi, atawaharibia watoto wenu kesho na kesho kutwa, na watakuwa kama yeye waropokaji, wanazungumza maneno yasiyokuwa na misingi wala adilla. Kwa hiyo kwa leo insha Allah tutaishia hapa, na bwana Ayubu aje atujibu. Kama atajibu ajibu kielimu, imma ayantiqa biilmin au ayaskuta bihilmin, kama alivyosema al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala. Ima azungumze kwa ilmu au anyamaze kwa upole, akae kimya asizungumze. Lakini akizungumza biidhnillah tutabainisha, na alhamdulillah watu wanatuelewa. Yeye anasema watu hawasikilizi tena, hawawaelewi. Sisi tumwambia watu watuelewa sana alhamdulillah, na ndio maana watuletea habari zako, kwa sababu washakujua kwamba wewe umejificha nyuma la pazia la Mayahudi, wazungumza msimamo wa kikafiri. Kwa hiyo washakujua na wanajua kwamba wewe ni kigego usisikia na mtu asiyejitambua ambaye huchungi heshima za watu. Sasa hayo biidhnillahi sisi tutakunyoosha. Kila ukizungumza jambo hili sisi tuko na wewe. Tukana, zungumza shakhsia zetu sisi, tuvunjie adabu kadha na kadha, pamoja na kwamba sisi tuna mengi ya kuvunjia wewe heshima yako, mengi sana, lakini hatuwezi kuyazungumza sababu ni mambo ya shakhsia, ni mambo binafsi. Lakini ukiendelea tutayasema, kama Allah alivyosema kuhusu Al-Walid ibn Mughira, sio? Soma suratu Al-Qalam, hammazin sha'im binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim tullin ba'da dhalika zanim kana dha mali wa bani. Sasa endelea kufunguka, alafu ututukane kwenye shakhsia, tutayasema baadhi yake, lakini hatuwezi kuingia sasa hivi. Sisi tutakuwa tuna hoja kwa hoja biidhnillah. Alafu yeye analazimisha kwamba lazima utaje hoja kwa hoja, yani eti nimjibu maneno yake. Anaweza kaongea lisali moja dakika 40 50, ataka nimjibu, asema unjibu nukta baada ya nukta, kama nilivyokufanyia wewe. Sasa muhadhara miaka mitatu, sisi tukujibu kwenye pointi za msingi, yale ya porojo na uropokaji wako tunakuachia wewe mwenyewe na nafsi yako. Nasallallahu al-afiyata was-salama wa nas'alullaha yuthabbita hujjatana wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sharri kulli dhi sharri wallahu al-muwaffiq. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا، أنا غصة في حلق من عاداني، وأنا المحب لأهل سنة أحمد، وأنا الأديب الشاعر القحطاني. سل عن بني قحطان كيف فعالهم يوم الهياج إذا التقى الزحفان، سل كيف نثرهم الكلام ونظمهم، وهما لهم سيفان مسلولان، نصروا بألسنة حداد سلق مثل الأسنة شرعت لطعان.